Awali ya yote, kwanza nitoe shukrani kwa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kwa kukubaliana na mawazo ya wananchi na mawazo ya wafanyakazi juu ya kuanzishwa swala hili la bima afya au kwa jina jingine tunaita huduma za afya Zanzibar. Kwa hiyo hili ni wazo letu la kipindi kirefu, lakini hivi sasa serikali imekubali kulifanyia kazi. Kwa hiyo leo tuko hapa kwa ajili ya kuchangia mswada huu wa uanzishwaji wa mfuko wa huduma za afya hapa Zanzibar, ambayo itajumuisha wafanyakazi wa sekta rasmi, sekta binafsi, lakini vile vile na wananchi wa Zanzibar. Kwa hiyo tunatoa shukrani hiyo na ni mategemeo yetu kwamba mfuko huu utakuja kusaidia suala la huduma za afya kwa kiasi kikubwa sana. Umuhimu kwamba wananchi pamoja na wafanyakazi wanategemea kwamba utakapoanzishwa mfuko huu basi itakuwa ni rahisi kupatikana huduma za afya, vipimo vitapatikana kwa njia ya urahisi na jamii itafaidika na yale matatizo makubwa ya gharama kubwa za upatikanaji wa huduma za afya na shida ya kupatikana huduma za afya yatapungua. Lakini mategemeo yetu kwamba hata facility za afya ikiwemo mahospitali, madaktari, vifaa, madawa zitaimarika. Kwa hiyo ni wito wangu kwa taasisi itakayohusika na mfuko huu, lakini watendaji watakaopewa dhamana na wananchi kwa ujumla wayaunge mkono kuhakikisha lengo hili linafikiwa, kwa sababu afya itakapokuwa vizuri basi na shughuli nyingine zikiwemo uzalishaji viwandani na mashambani, lakini vile vile huduma, utoaji wa huduma utaongezeka, lakini na haki nyingine zitapatikana katika sehemu za kazi, lakini vile vile katika jamii.
Okay, kwa jina naitwa Ramadhan Juma Suleiman, ni mwanasheria pia ni mmoja wa memba katika timu ya uanzishwaji wa bima ya afya. Mkutano wetu wa leo ilikuwa ni kuwasilisha mswada pendekezo wa uanzishwaji wa mfuko wa bima ya afya Zanzibar kwa lengo la kuchukua maoni ya wadau kutoka Shirikisho la Vyama vya Wafanyakazi pamoja na Jumuiya ya Waajiri Zanzibar kwa lengo la kupata maoni yao juu ya utaratibu mzima wa uanzishwaji wa mfuko huu na namna sheria yake ilivyo ama rasimu ya sheria ilivyoandaliwa. Na lengo hasa tumewasilisha mswada na tumeweza kupata maoni katika maeneo mbalimbali ikiwemo muundo wa mfuko ulivyowekwa, muundo wa bodi ya wadhamini, kazi za mfuko, utaratibu wa michango na uchangiaji, uthibitishaji wa watoa huduma pamoja na maeneo yote ambayo tumewasilisha kama yalivyo katika rasimu ya sheria. Na kimsingi tunashukuru kwamba tumepata maoni mazuri kabisa kutoka jumuiya ama washiriki kutoka Jumuiya ya Waajiri Zanzibar pamoja na Shirikisho la Vyama vya Wafanyakazi, na kama timu ya utayarishaji basi tutayafanyia kazi ipasavyo kuhakikisha kuwa tunakuwa na mfuko bora ambao utahakikisha upatikanaji wa huduma bora za afya kwa wananchi wote wa Zanzibar kama vile ambavyo serikali ya awamu ya 8 imekusudia kuimarisha huduma za afya kwa wote.